Tunaambiwa kwamba Umoja wa Ulaya pamoja na Ghuba wamekutana kujadili Gaza pamoja na Ukraini. Viongozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa kadhaa wa Ghuba wamekubaliana kuhusu ushirikiano wa karibu wakati wa mkutano wa kilele mjini Brussels. Vita vya Mashariki ya Kati pamoja na Ukraini vimechukua nafasi kubwa. Viongozi wa mataifa ya Ghuba ikiwa ni pamoja na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman wamekutana pamoja na viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels katika mkutano wa kwanza wa kilele baina ya pande hizo mbili. Wanasema kwa matumaini kwamba mazungumzo yao yanaweza kusaidia kupunguza kitisho ambacho kinaletwa na kusambaa kwa machafuko katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Mataifa takriban 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya wameangazia kufanya kazi kwa karibu zaidi ya mataifa 6 tajiri yaliyopo katika Baraza la Ushirikiano wa Mataifa ya Ghuba, hasa katika mizozo Mashariki ya Kati pamoja na Ukraini. Mataifa hayo ni Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wanasema mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewaambia waandishi wa habari kwamba kipaumbele cha pamoja ni usitishwaji wa haraka kabisa pamoja na uendelevu wa mapigano, kuachiliwa kwa mateka na ufichwaji kamili wa misaada ya kiutu kwa raia katika ukanda huo wa Gaza. Kwa Lebanoni, wito wetu ni kusitisha mapigano mara moja pamoja na utekelezwaji wa makubaliano azimio nambari 1701 katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo liliundwa na mkono wa wengi katika mkutano huo. Pia tunalaani vikali mashambulizi dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Pia Amir pamoja na Katari Tamim bin Hamad Taili katika upande wake amesema kwamba mazungumzo yao kwa kiasi kikubwa yamejikita katika masuala hayo na kusema kwamba pamoja na yote bado wanaamini kwamba suluhu ya kudumu katika mzozo wa Mashariki ya Kati ni ile ambayo inatajwa kwa muda mrefu na mataifa mawili. Amesema kwamba tulichokiona katika mijadala yote hii ni kwamba nchi nyingi ambazo zinakubaliana kimsingi kwamba ni njia pekee ya kusonga mbele katika mizozo ya Mashariki ya Kati ni kutekeleza mahusiano ya mataifa mawili pamoja na kusitisha mapigano na kuvimaliza vita hivi mara moja. Amesema kwamba wana matumaini kwamba mkutano huu wa kwanza kabisa utakuwa ni hatua ya mwanzo kuimarisha zaidi uhusiano wa kihistoria kati ya GCC pamoja na Umoja wa Ulaya. Matamshi yake ambayo yameungwa mkono na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya ameambia mkusanyiko huo kwamba ipo haja ya kufanya hilo lililo ndani ya uwezo wao na kuhamasisha juhudi za kidiplomasia kuzuia kitisho cha kusambaa zaidi kwa mzozo huo. Katika masuala mengine ambayo yamejadiliwa yalihusu nishati ya mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na Borrell, pande hizo mbili zimekubaliana kuongeza kasi ya kufikia makubaliano ya kibiashara huria ambayo yamechukua muda mrefu. Hata hivyo, msukumo wa mataifa hayo ya Ghuba ambayo yanatokana na umoja huo waruhusu raia wa kuingia katika eneo la Schengen bila malipo na haukuzaa matunda. Na kuhusu vita vya Urusi pamoja na Ukraini, ingawa kulikuwa na mitazamo tofauti na husani kuelekea katika utekelezwaji wa vikwazo vya Magharibi pamoja na msukumo wa Umoja wa Ulaya kuiadhibu Irani kwa kuisaidia Urusi katika vita hivyo, lakini bado kumeonekana matumaini ya kushirikiana kwa karibu kabisa. Taarifa ya pamoja baada ya mkutano huo ambayo imerejea kwa mapana hadi katika upande na kuhakikisha heshima ya ulinzi pamoja na uendeshaji wa haki za kibinadamu unafanyika kwa wote. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko tunaambiwa kwamba Mark Rutte kuongoza mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO. Waziri wa ulinzi katika nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wako mjini Brussels kwa mkutano wa siku mbili ambao unaanza leo hii. Wanasema mkutano huo utaangazia vita vya Ukraini, mustakabali wa ulinzi wa jumuiya hiyo pamoja na kiwanda cha kutengeneza vifaa vya kijeshi. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte ataongoza mkutano huo kwa mara kwanza tangu achukue wadhifa huo. Rais wa Ukraine Zelensky pamoja na waziri wake wa ulinzi wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Zelensky ametaka apewe mwaliko wa mara moja kujiunga na NATO na amerudia wito wake wa kutaka vikwazo Kushambulia ndani ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu viondolewe. China, Urusi pamoja na Korea Kaskazini na Iran pia zitakuwa katika ajenda ya mkutano huo. Na tunaambiwa kwamba kule nchini Nigeria kwamba mlipuko wa lori la gesi umeua takriban watu 140 na kujeruhi wengine. Zaidi ya watu 140 wakiwemo watoto wamefariki dunia huko Nigeria baada ya lori la kusafirishia petroli ambalo lilikuwa limepinduka kulipuka watu hao walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta. Wahanga wa mkasa huo walioangamia na kujeruhiwa walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta hayo, ni kulingana na maafisa wa huduma wa dharura wa Nigeria. Wanasema darzeni kadhaa za watu wamejeruhiwa. Maafisa wanasema idadi kubwa ya miili hiyo haiwezi kutambuliwa na kwamba karibia watu 140 wamezikwa katika makaburi ya halaiki na kuna wengine ambao wamezikwa katika maeneo mengine. Mkuu wa huduma katika eneo hilo za dharura amesema watu wengine wengi wameteketea na kugeuka majivu katika eneo la tukio. Ajali za malori ambazo zinasababishwa na mafuta nchini Nigeria hutokea mara kwa mara. Ajali za hivi karibuni ilitokea katika jimbo la kaskazini la Jigawa katika mji wa Majiba. Nigeria ndiyo nchi pekee yenye idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika na ina mfumo mzuri wa reli wa kusafirisha bidhaa hizo za mafuta. Hayo yanaendelea kule Nigeria, mpenzi mtazamaji, baada ya kisa hicho kibaya kabisa cha kusikitisha. Na tukitoka huko basi tunaambiwa kwamba wakimbizi wa Sudani hatarini kutokana na mapigano. Mapigano kati ya vikosi vya shirikisho la Ethiopia pamoja na wanamgambo wa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ambao wanaweka katika hali ya hatari kubwa wakimbizi wa kivita kutoka nchini Sudani. Wanasema hayo yamesemwa na shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch lenye makao yake makuu huko mjini New York, Marekani. Naibu mkurugenzi wa Human Rights Watch katika bara la Afrika, Badeli, amesema kwamba wakimbizi wa Sudani nchini Ethiopia wamekuwa wakidhalilishwa na makundi tofauti ya wanamgambo ambao wanajihami kwa zaidi ya mwaka sasa. Katika ripoti yake, shirika hilo limesema kwamba watu ambao wamejihami wamefanya mauaji, uporaji, utekaji nyara na kudai kulipwa pesa ili kuwaachia huru watu ambao wamewateka na kuwafanyisha kwamba ni wakimbizi katika kazi za lazima karibu na kambi mbili. Shirika hilo limesema kwamba limetuma matokeo yake ya awali ya ripoti hiyo kwa shirika la kuwahudumia wakimbizi la Ethiopia na limekiri kwamba kambi hizo zipo katika maeneo yenye machafuko, ila inadai kuwa usalama wa kutosha unapatikana katika maeneo hayo.